Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni chaneli pekee ya kimichezo na burudani inayokupa update mbalimbali kwa muda wote. Ungana nami Mangala TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata uhondo wa habari kemkem ndani na nje ya nchi kwa wakati sahihi kabisa. Unaweza ukatucheki pia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Cha msingi dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani, kwa maana wapi unapotokea ama wapi unapoisikiliza ama kuitazama Mangala TV. Pia unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea katika YouTube channel yetu. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ndio channel pekee inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa, kwa maana sisi habari zetu zimeshathibitishwa na kuona kabisa zina ubora, na ndio maana tunakuletea moja kwa moja. Yote hayo katika kulinda misingi ya habari isiende tofauti, kwa maana kwamba tunakuwa tunaweka mambo sawa bin sawia. Hapo jana mchezo uliopigwa Tanzania dhidi ya Algeria, moja ya timu kubwa kabisa barani Afrika, basi huwezi kukosa kuitaja miamba hiyo ya Algeria. Mchezo huu ambao ulipigwa hatua ya kufuzu katika kuelekea AFCON, klabu ya Tanzania ndio klabu ambayo ilikuwa inahitaji kwelikweli ushindi ama kutoa sare ya kuhakikisha wanasonga mbele. Timu hiyo ya Tanzania ilikuwa ikicheza na miamba hiyo yenye wachezaji kede kede wanaochezea barani Ulaya, wachezaji wenye viwango vya daraja la juu kweli kweli, basi huwezi kukosa kuwataja wachezaji wa Algeria. Mchezo ulikuwa mgumu kwa nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha wanazuia bila ya kufungwa goli hata moja. Dakika 45 za kwanza mchezo huo ukitamatika kwa timu zote bila kuona lango la mwenzie mpaka tunakwenda half time, basi mambo yakiwa bila bila kabisa. Kipindi cha pili kikianza nacho kwa timu ya taifa Tanzania kushambuliwa mashambulizi makubwa kwelikweli, lakini mwisho wa siku mashambulizi hayo ya kuzua matunda, timu yetu ilikuwa imara kwelikweli katika kuhakikisha wanazuia. Basi jambo kubwa na la msingi ambalo mimi nataka nikwambie katika mpira huo, kulikuwa na mambo mengi kwelikweli, lakini jambo kubwa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Hapa nazungumzia bwana mdogo Kibu Denis Kibu D, mchezaji huyo ambaye alikuwa man of the match hapo jana. Kila mtu atakubali uwezo alioonyesha mchezaji huyo Kibu D, Kibu Denis. Basi hiyo itoshe kusema yeye ndio man of the match wa mchezo huo. Kibu Denis akiwasumbua backline za Algeria, akiwasumbua kweli kweli. Timu ya Tanzania ikipiga shoot on target na shuti hilo likipigwa na Kibu Denis, na akiwa anafanyiwa mazambi mara nyingi kweli kweli, hii kutokana na ubora wake ambao alikuwa anauonyesha, na ndio maana timu ya Algeria ilimwekea ulinzi mkubwa kweli kweli Kibu Denis atakiwe kuvuka mstari wowote. Namna ambavyo Kibu Denis ameuonyesha mchezo wake, basi moja kwa moja tuseme uwezo wa Kibu Denis unakuwa kila wakati. Mchezo huu ambao hapo jana ulionekana Kibu Denis akiwa anavutia kweli kweli pamoja na wachezaji wengine, mchezaji ambaye amewika pia Simon Pigodi Msuva naye amefanya vizuri kweli kweli.